Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwenye chaneli yako ya Ex Imam Online TV. Huu ni wakati mzuri sana ambapo Mungu amenijalia kukutana tena na mwalimu aliyekuwa anajulikana kama Daudi, lakini kwa sasa anaitwa Abubakar Muribe. Kama wakumbuka, juzi tulikuwa naye akatoa baadhi ya aya zilizofanya yeye akauhama Ukristo akajiunga na Waislamu na Uislamu. Wengi wakaniomba kwamba nikutane naye sasa tufanye angalau munakasha kidogo, yani kadibeti fulani hizo hoja zake alizozitoa azithibitishe. Maanake sasa sikuja kumhoji, tumekuja sasa kuonyeshana wapi kakosea kuelewa, wapi kapatia. Hilo ndio limetuleta. Lakini kabla ya hapo, kama ilivyo ada kwa mkutano kama huu, lazima tuombe, maana ni mkutano ambao hatuwezi kuanza hivi kienyeji. Popote ulipo, nakukaribisha kwenye ombi. Ushie mahala pa juu, mfalme wa falme, nasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Umetujalia siku nyingine tumekutana katika viwanja hivi vya hapa eneo hili ili kuweza kujadili neno lako. Tuongoze mwanzo hadi mwisho, tupe ufahamu. Roho wako Mtakatifu atushukie. Ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asante sana. Sijui kama mwalimu pia ungetaka kutia dua upande wa kwenu Waislamu kabla tujaendelea, angalau sekunde,
Dua fupi tu. Allahumma bismillahi Allahumma bismillahi tawakkaltu la hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
sauti kidogo.
Allahumma bismillahi tawakkaltu la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Bismillahi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asante sana. Nadhani mumemsikia mwalimu wa upande wa Kiislamu, Mwalimu Abubakar. Lakini kwa leo mimi binafsi sikuja peke yangu, maana kazi hii, kazi ya Mungu huwezi ikafanya peke yako. Lakini kabla sijawatambulisha wale ambao nimekuja nao, naomba Abubakari utuelezee umekuja na kina nani, majina yao.
Nimekuja na ndugu yangu hapa.
Utumie sauti kwa sababu usikike.
Kwanza nimekuja na ndugu yangu hapa anaitwa Ali Salim.
Anaitwa Ali Salim.
Salim, na mwingine hapa anaitwa Suleimani Muhammad.
Hebu kamera onyesha Ali Salim nani? Watu wasisema ni jini amekaa kando. Ali Salim ni binadamu, si ni kweli? Na mwingine au tu.
Suleimani Muhammad.
Asante sana. Nafikiri mimi upande wangu kuna bwana yuko nyuma ya kamera pale, yeye anaitwa Gabriel. Gabriel. Sio la Gabriel wa mbinguni, Gabriel wa hapa ardhini. Na pia nimetembea na mwalimu mwenza ambaye hakika amejitolea kusimamisha kazi zake tuweze kushirikiana kufanya kazi ya Mungu. Naye naomba ajitambulishe jina lake kwa haraka haraka.
Naam, asante. Mimi kwa majina naitwa Davis Rotich, ila sina mengi kwa sasa kuongea. Tunawakaribisha kwa mada hii, najua itakuwa mada tu nzuri na tutapata faida. Asante.
Asante sana Mwalimu Rotich, hakika ni mwalimu ambaye tumekuwa naye kwa miaka michache sana, lakini anampenda Mungu. Bila kupoteza muda, najua na hamu kubwa sana kwa maswali. Wengine wametuma maswali yao kwa simu, nitayasoma. Mnakumbuka wenzangu, kama kuna moja anaitwa Mwalimu Daudi, kama unaniona kuna maswali yako na nitawasoma wote hao wamekuuliza. Juzi tulipokuwa hapa ilikuwa siku gani? Ijumaa, na leo ni Jumapili, maana yake tumepumzika siku moja, sio?
Ndio.
Ukatoa madai yako kwamba wewe uliona ukweli ndipo ukauacha nini?
Ukristo.
Ukristo, na ukazitoa aya kama mbili tatu za kuthibitisha kwamba hizo aya walimu mapasta wawili walishindwa kukuthibitishia tafsiri yake, ndipo ukaona uhame.
Ndio.
Sijui kama hiyo maneno uliyatamka kwa bahati mbaya, uliyatamka ukiwa na hakika, ama kuna namna unaweza ukayarekebisha kabla hatujakwenda katika majadiliano ya kiundani, ama yako vile vile uliyatamka.
Aya ziko vile vile, kwa sababu aya ambayo nilikuwa nimeangalia, niliangalia manabii wa Mwenyezi Mungu, na katika hao manabii ndio tukafata katika hao manabii ambao mfumo halisi Uko na Waislamu msikitini, ndio nikaamua niachane na Ukristo nihame ili nifate hawa manabii ambao sisi kama mfumo halisi Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yangu. Sasa nikabidi kwa sababu mfano yani pale Yesu anasema mimi ndimi njia, yani inamaanisha pale akiwa yeye Yesu ndo njia, inamaanisha yani mapenzi yake ama maneno yake pamoja na maamrisho yake, yani na vitendo vyake. Sisi tukaambatana na hivyo ndo tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio ikabidi mimi niache mambo ambayo watu wanazungumza, ikabidi niangalie hao manabii wakiwamo Musa, nikakuja kwa Suleimani, nikakuja kwa Yesu. Sasa haya matendo yote nikayapata yako na Waislamu, hayako na Wakristo.
Kwa hivyo umenukuu aya ambayo sikutarajia kama utainukuu. Naomba sasa, maana huu ni mkutano, kuna watu wamesukuma maswali yao wanataka kuthibitisha, je, uliuhama Ukristo kwa kusoma ama ulibahatisha ukadanganywa na mengine? Vitabu vipo.
Kwa kusoma.
Sasa umetoa aya moja kwa moja tuikague, maana ukitoa aya tunaikagua.
Sawa.
Nafikiri amenukuu 14 14:6.
Kumi na
Hebu 14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana. Ya upepo kidogo.
Upepo upo mwingi jamani, upepo.
14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio hiyo.
Ndio niyo
Yesu akamwambia, maana hii aya wakati tukiwa pamoja hukuitoa, wametoa leo.
nimetoa leo
Akasema, Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli, tena si kweli tu, na uzima.
njia. Zima.
Mtu haje kwa Baba ila kwa njia ya mimi, sio? Sasa aya hii inahusiana vipi na kukuelekeza kwenda katika Uislamu? Na Yesu Kristo tayari anasema yeye ndiye njia na kweli.
Njia.
Maanake hakuna mtu anaweza akenda kwa ufalme wa Mungu, tutumie lugha iliyozoeleka, huwezi kwenda katika ufalme bila kupitia kwa nani?
Kwa Yesu.
Sasa inakuwaje hapa wewe ukaisoma aya hii ukaweka tena Muhammad? Ilikuwa kwa vipi?
Yaani kwa ufupi hapa kama nilivyonukuu katika aya zilizonukuu juzi kuwa Yesu ndo njia ya kweli na uzima. Yesu hapa katika hii aya alikuwa anamaanisha hivi, yani usemi wangu, kauli yangu na matendo yangu. Mtu akishikana katika kauli yangu na matendo yangu, hayo hizo, yani maamrisho yangu na matendo yangu, akishikana na haya mambo mawili ndo atarithi ufalme wa mbinguni. Sasa katika yale matendo ambayo Yesu aliyanukuu, ambayo Yesu aliyafanya akiwako yuko duniani, ni lile la kufumba macho ambalo mimi nilitoa katika Yohana 17:1, kwa sababu hiyo kufimba macho, Yesu yeye hakufimba macho wakati anamwabudu Mungu.
Good.
Sasa mimi ikabidi katika mfumo huo huo nikawa nawaona Waislamu msikitini, wao katika kuomba kwao hawafimbi macho, lakini Wakristo wanafimba macho wakimkusudia Yesu ndio njia. Lakini hapa Yesu hakufimba macho, lakini Waislamu wakienda msikitini wao hawafimbi macho. Sasa kwa namna hii nikaona Muhammad na Yesu wako wanafundisha kitu kimoja.
Asante. Wakumbuka nilipokuuliza maswali pale kwamba je, ulipokuwa unahama Ukristo ulikuwa msomi? Ulikuwa unajisomea? Ukasema ndiyo, na ulitumia lugha ambayo ni nzito kiusomi, ulisema ulijifanyiwa research.
Nilikuwa najisomea.
Unajua kuna tofauti ya kusoma na research.
Research.
Unajua msomi akifikia pahala pa kufanya research ni msomi zaidi. Yeah, sasa mimi sikutaka kukwambia hiyo siku maana hauko mjadala. Ina maana ulipokuwa unafanya research ama research, ina maana ulikuwa umefika kiwango cha kubainisha hili na hili. Wakumbuka? Nikakuuliza tena, je, katika Uislamu kwa hiyo miaka 12, 13 umeusoma ama bado? Ukasema unaendelea kufanyaje?
Endelea.
Sasa mimi naomba kwa jina la Yesu Kristo pamoja na Ali na nani mwingine?
Suleiman.
Suleiman, leo mumkubali Yesu Kristo. Sijui kama nyinyi mlizaliwa ama mlifanya kusilimu.
Sisi tumezaliwa ndani ya Uislamu, huyu naye ametukuta hapo ndani.
Mmezaliwa. Kwa hivyo huyu amewakuta. Kwa hivyo nyinyi ndio vigogo.
Sisi ni Waislamu.
Thank you. Sasa mimi leo nakualikeni Hoja alizotoa mwalimu, alitoa hoja ya Yesu kutawadha 13:5 na akatoa akalinganisha na kitabu gani?
13:5 na nikalinganisha na Kutoka
Kutoka
30:17 ambayo hiyo hiyo tukaipata kwenye 40:30 Kutoka, ambayo bado kwa Yesu tukaipata 2:6 Yohana.
Asante. Sasa mimi naomba tuanzie hapo kabla sijasoma message za wapendwa. Lakini kabla ya hapo mwalimu alisema na amerudia tena kwamba Yesu hakufunga macho wakati akiomba. Sawa? Ndani ya Biblia, ndani hakuna aya inayosema Yesu hakufunga macho.
Ya Biblia.
Number one. Nataka mwalimu aelewe. Maana ulisema ulikuwa unasoma Biblia. Na kama ipo aya ndani ya Biblia inayosema hakuna mahala Yesu alifunga macho, utatupa leo. Kwa sababu katika Biblia, katika maneno ya Mungu kumekusanywa vitu viwili ama imini zaidi. Kuna kitu kinaitwa amri, unaelewana?
Amri 10.
Kuamrisha, na kuna kitu kinaitwa kukatazwa. Unaona, Mungu anaamrisha na anakataza.
Kataa.
Sasa mimi kutaka akanukuu hiyo Methali, naomba isome. Tazamaji, leo siku simulizi, narekebisha pale ambapo kaboronga ndio katoka katika zizi la Bwana, na maombi yako yamrudishe kijana mzuri katika zizi la Bwana. Nachukua muda wangu, anachukua muda wake. Kama Waislamu pia watakuwa na kusema na walimu wangu watachangia. Ndo nawaambia hivi, kabla huja subscribe fanya hivyo, ili mikutano kama hii itakuwa tunakwenda live, si ni kweli? Tunapokwenda live message zako tunaziona. Mwalimu, 16:30 Methali kama sijakosea.
Naam.
Hapa ndipo nataka nipakague, nimwelezee mwalimu kwamba hii ili andiko ni tofauti na vile alivyozoea.
16:30 Methali inasema, afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Aha. Imeisha.
Imeisha.
Asante sana. Jamani, andiko mmelisikia, afumbaye macho
Kusudi
kusudi.
lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Mwalimu, ili andiko nalielewa vipi? Maana ushalitoa. Hebu nikumbushe sasa, nikuelezee vile linavyomaanisha.
Sasa kwa ile kunukuu, kwa sababu mimi katika swali langu niliyomuuliza mchungaji yani katika kumwomba Mungu ni lazima kufumba macho, yeye akasema ni lazima kufumba macho. Ndio nikamtolea katika Methali 16:30 inasema afimbaye macho kusudi lake ni kwaza aliyopotoka. Ndio ile mchungaji nikamuuliza, huwa tunawaza nini wakati sisi tunamuomba Mungu lakini tunafimba macho na hali ya kuwa manabii wa Mungu? Ndio nikakompea manabii wa Mungu wakati walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu hawakufimba macho. Sasa nikakoti katika kwa Suleimani ambao katika 7:3 Nyakati wa Pili wana wa Israeli walifanya kutazama. Ndio nikaja katika Yohana 17:1 Yesu alifanya kutazama wakati anamuomba Mungu. Sasa ndio nikamuuliza kuna uhusiano gani ikiwa manabii wa Mungu wanamuomba Mwenyezi Mungu pasina kufimba macho? Na yeye aliniambia katika kunukuu kwake, aliniambia ni lazima kufimba macho. Sasa hapo ndo kukawa kuko na utata. Labda wewe kama hiyo aya unaelewa vipi?
Asante. Jambo la kwanza naelewa hivi. Aya hii ejasema afumbayo macho wakati akiomba anawaza mabaya. Jambo la kwanza. Kwa hivyo kipengele cha kuona mtu akifumba macho akiomba, hicho mnaongeza nyewe Waislamu. Sijui kama mwalimu amesema hivi. Kwanza kumbuka ni kitabu gani? Methali.
Methali.
Methali. Nini maana ya methali? Ni mfano. Umeelewa? Kitabu cha Methali ukikisoma vibaya utakita kupoteza, utapotea. Andiko nasema afumbayo macho. Afumbaye macho.
Macho.
Ukisoma chapter yote ni kwamba, wacha nianzie pale 15. I mean ilikuwa ni 30. Anzia 30, 27 hapo.
16:30.
Sikiza vitu sasa.
Sawa.
Tunaanzia 27 inasema, mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, katika midomo yake mna moto uteketezao. Mtu mshupavu huondokesha fitina, na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Mtu mkali humshawishi mwenzake, humwongoza katika njia isiyo njema. Afumbaye macho Kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Hapa anakusudia mtu ambaye vitendo vyake ni vibovu, anapoonywa hasikii, anafunga nini?
Macho.
Macho, asione lile analoambiwa. Ndio maana ya aya hii, si kwamba afumbaye macho wakati akiomba anawaza nini. Kwa hivyo ina maana mchungaji uliyemwendea pamoja na wewe ulikuwa hujaifahamu Biblia. Ndio nakuomba katika jina la Yesu Kristo ifahamu Biblia leo, urudi zizini kwa Yesu. Nafikiri umeelewa. Hapa hakuna cha kuomba, bali mtu anaonywa, anafunga macho. Leo kuna misemo ya Kiswahili mingi, si ni kweli? Wanasema kwamba ni kama unampigia nini mbuzi nini gitaa. Aishwa, ukipigia mbuzi gitaa atacheza. Nini maana yake? Kwamba huyo mbuzi atasikia hiyo sauti, umenipata? Lakini hiyo sauti hiyo haina faida kwa hivyo misemo ya kufunga macho hiyo haina uhusiano wote kwamba mtu akiwa anaomba. Hiyo la kwanza. Namba 2, nataka sasa hapo, hujawahi kusikia hilo msikitini kabisa. Hata Ali na nani? Suleimani. Je, katika Uislamu wakati mtu anaswali anakubaliwa kufunga macho? Mkiwauliza nyote mtasema hapana.
Kubaliwi, hakubaliwi,
Eh? Hakubaliwi. Kwa hivyo ni haramu, haifai.
haifai.
Wewe unasemaje?
Kufumba macho wakati
Kwa nini usijibu kama Ali?
tuseme kwa ufupi,
Maana tayari kumbuka umesema afumbaye macho, miongoni mwa mambo yaliyokutoa katika Ukristo ni kufunga nini? Macho. Swali, katika Uislamu mtu akifumba macho, Ali amejibu short and clear, haifai, haikubaliwi. Je, unasemaje?
mimi kwa namna ambayo mimi katika pale tukimwomba Mwenyezi Mungu
Nimesema kwenye swala kuna dua kando na swala.
kwenye swala na swala. Sasa katika ile swala bado wana wa Israeli venye
Bwana nani? Leo sikuhoji. Leo ni debate ya mahojiano. Ukiwa katika swala, wacha Waisraeli. Waisraeli hakuna mahala waliambiwa wasifunge nini? Macho. Hamna.
Kwa hivyo wewe
Na kuuliza kwa mujibu wa Uislamu, ukifunga macho wakati unaswali Allahu Akbar, sami Allahu liman hamda, inafaa haifai?
tuseme wakati unaomba hiyo tuseme yaweza faa, yani tuseme haifai.
Haifai. Bwana Salim anasemaje? Kwa hivyo nyinyi wote, oh, no, not Salim, ni wewe.
Kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, sababu tunamfuatilia.
Na sallam.
Nipe hicho kitabu hapa cha Kiarabu cha chini hapa. Hiki cha black. Nimewauliza hao Waislamu wote wakasema na mwalimu wao hapa, kufunga macho katika swala haifai. Subiri.
Sawa.
Ndo nikasema hivi, mimi leo nimekuja kuomba Mungu akurudishe katika zizi. Maana Ukristo hukuujua, Uislamu hujaujua. Sasa hiki kitabu kinaitwa Fiqh Sunna. Kinaitwa Fiqh Sunna. Si mnakisikia?
Ndio.
Ndicho miongoni mwa vitabu vinakubalika kabisa. Vinafundishwa namna ya kutawadha, kuswali, kufanya, si ni kweli?
Ndio.
Kuelekea kibla. Nataka kuuliza kilichomo ndani, je, Muislamu akiwa kwenye swala akifunga macho haifai? Kikisema haifai, basi mimi sasa hivi naacha Ukristo. Maana nyinyi mwenye majibu cha Kiarabu hiki, mimi najua utarudi katika zizi la Bwana.
Sawa sawa, lakini niko na swali.
Hautaona tatizo.
Swali.
Nasoma juzu ya kwanza. Juzu ya kwanza kitabu hiki. Kitabu hiki napenda kunukuu vizuri. Kitabu hiki, hii ni chapa ya mwaka wa 2009. Katika miaka ya Kiarabu ama ya Kiislamu, I mean, mwaka wa 1430. Sawa. Kitabu hiki kimeandikwa na nani? Sayyidu Sabiq, ni ulama mkubwa sana. Wacha twende mahala ambapo anasema, sikiza vizuri, Ukurasa wa 200 juzu ya kwanza, ukurasa wa 202 katika lugha ya Kiarabu. Mlango unasema taghmidhu lainaini, kufunga macho mawili. Nitaisoma vile hivyo, kufunga macho uko ndani ya swala.
Mawili.
Sikiliza, karahahu li baadhi, baadhi ya watu wamechukia. Mimi katika kusoma kwangu sitaki kuumauma. Sikilizeni nukta, kufunga macho wakati wa swala inasema karahahu li baadhi, baadhi ya watu wamechukia. Wajawazahu li baadhi, na wengine wakalipatia hili jambo nafaa, bila karaha, bila kunini, bila kusema halifai. Kwa hivyo kuna makundi mangapi?
Mawili.
Sasa sikiliza, alhadith almarwiyu fil karaha lam yasihu, hadithi iliyopokelewa kwamba jambo hilo la kufunga macho halifai, haifai. Tukisema hadithi tunajua tunamaanisha nini? Ni Mtume Muhammad amesema, si kweli?
Mtume Muhammad.
Anasema hiyo hadithi haifai ya kusema kwamba kufunga macho kwenye swala ni haramu, haifai hiyo hadithi, inafaa kutupwa. Maanake qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ni ulama mkubwa sana. Wasawabu an yuqala, na jambo ambalo napatia ni kusema inkana, ikiwa taftihu liaini, kuwa unaswali na huko umewacha macho wazi, la yukhillu bilkhushu'i, ili jambo litakupelekea usiwe na khushu'i. Mnajua khushu'i, ile unyenyekevu ile katika swala, yani kufunga macho kutakufanya usiwe na unyenyekevu katika swala.
Ndivyo
Fahuwa afdhala in kana yahulu bainahu wa baina al-khushu'i lima fi qalbihi min az-zuhra. Ikiwa jambo hili litakufanya umfungua macho, mara anapita mtu unamuona, si kweli? Mara kuna kitu unaona kinakuzubaisha, mara unafanya hivi kunakuzubaisha, basi anasema huyo watazawidi au ghairaha mimma, samahani, yukhi bizakhrafa watazawikhi au ghairihi mimma yuwashaqu alayhi qalbahu fahunalika la yakrahu taghmidhu qat'an. Jambo hili basi funga macho yako. Tunaelewa? Ukiona mahala ambapo una swali unaabudu kwa swala, patakuwa na kitu ambacho kitakutatiza, funga nini? Funga macho, sio haramu. Walqaulu biistihbabihi fi hadha lihali, na jambo hili la kukubalika linalokaribia kukubalika, yani ambalo linakubalika, yani iko karibu sana ila usuli shar'i wa maqazumi alqawli bilqira'a. Jambo la kufunga macho liko karibu sana, linakubalika na halichukizwi kuliko lile ambalo si la kufunga macho.
Sasa swali labda nikuulize.
Subiri, umeelewa?
tumekupata sasa ustadhi hapo.
Asante. Napenda watu kama hao. Sasa subiri kidogo nimalizie. Anasema nini yule bwana? Tuna ile kila point iliyokutoka katika Ukristo tunaijadili. Maanake Wakristo wanapokuwa katika maombi si lazima wafunge macho. Mnanielewa? Si? Lakini kama kuna kitu kitakuzubaisha ndipo tunafunga nini? Kama vile amesema huyu. Mfano una swali, kama unaswali Allahu Akbar, vitu vinapita hapa hapo. Kitabu kinasema, hadithi inasema funga macho. Kwa hivyo kama wewe ulitoka katika Ukristo kwa sababu ya kuchukia kufunga macho, basi huko ulikokwenda unaamrishwa ufunge macho. Unasemaje?
Tuseme sasa kwa mujibu wa vyenye wewe umesoma, sawa?
Sio kwa mujibu wa kitabu chetu.
Kwa mujibu wa kitabu chetu, sawa?
Itakuwa nzuri kusema hivi.
Tuseme kwa mujibu wa kitabu chetu, wewe unakiamini kitabu chetu kushinda kitabu chenu.
Mimi nakiamini kitabu changu sana.
Sasa pale aliposema katika Methali kufimba macho kusudi lake kuwazi aliyopotoka. Ni vipi huyu katika pale huyu yani aliyekuwa ananukuu hali ya kuwa kumbe kufimba macho yani kutofimba macho ilikuwa ni sawa ama kutofimba macho pia ilikuwa ni sawa?
Wewe ulipokwenda kwa pasta, ulikwenda kwa usemi wako kumuuliza mbona tunafunga macho wakati tunaomba, na Yesu Kristo 17 Yohana hakufunga nini?
Hakufimba macho.
Mimi nikakwambia kitabu cha Methali, hiyo nukta ya kwamba afungaye macho wakati akiomba umeiweka wewe, haipo.
Tuseme tulia.
Afumbaye macho tunaanzia aya ngapi? 27.
27.
Inamlenga mtu ambaye anashupaza nini? Shingo, si kuomba.
Sasa kwa hivyo shingo si kuomba, sawa?
Ile ni mtu mbaya, sio mimi. Andiko nimeweka wazi, ni kweli ama irudiwe kidogo, hujaelewa?
Hebu kidogo sasa katika nukuu yangu ambayo nataka nipitie na ili tuweke swali ili tu kama vile yule nilivyomuuliza swali.
Naam. Naam, naam.
Mimi katika ule mfumo halisi ambao nilileta kumuuliza yule mchungaji, kufimba macho wakati unamuomba Mungu ni lazima? Yule akasema ni lazima. Na wewe hapa umesema pia mambo mengi si lazima kupitia na hadithi. Sasa mimi nikakoti, sijui tuende hiyo 7:3 Nyakati wa Pili. Wewe umefahamu vipi?
7:3. Wacha isomwe.
7:3.
Ifungue ndio mtumishi wa Mungu, ifungue.
7:3 Nyakati wa Pili. Sijui unafahamu vipi?
Wacha tuisome tuifahamu vizuri. 7
7:3 Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili.
Alafu tuje hapo kwa Yohana 10. Maana hawa ni manabii wa Mungu.
Unajua kuna vipengele vingi, kwa hivyo nataka tumalize kipengele hiki twende katika kipengele kingine.
Ni sawa, bado tunakimaliza.
7:3.
7:3 Nyakati wa Pili.
7:3 inasema, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Safi. Kwa hivyo sisi tulia. Nukuu pale wakasujudu wakamshukuru Bwana. Ikiwa sisi tuko msikitini wakati tunamsujudu ya Mwenyezi Mungu kama vile Suleimani na wafuasi wake walipokuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu, pia na wao walifanya nini? Walifanya kutazama. Na sisi tukifika msikitini tunasujudu. Na wale nao katika mfumo huo huo waliokuwa wanaabudia Mwenyezi Mungu, wale walifanya nini? Walisujudu kifudifudi hata nchini sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
So, samahani kidogo. Unazungumzia kufunga macho, unazungumzia kusujudu, sijakuelewa.
Mimi nazungumzia kumwomba Mungu. Hiyo pointi, tulia kwanza.
Subiri kidogo mwalimu wangu. Point hapa si kumwabudu Mungu. Point number 1 ilikuwa kufunga nini?
Macho.
Macho. Methali 16:30 tukubaliane, hejasema inahusiana na kuomba Mungu.
Kwa hivyo hapo unasema Biblia hapo haijasema kuhusiana yani na kumwomba Mungu.
Yaani wacha irudie. Ikisema afumbaye macho wakati wa kuomba Mungu anawaza mabaya, basi mimi nitakubali. Na Mkristo anayesema atakubali. Sikiza, anzia 26 na 7 Methali. Yaani naomba twende nukta baada ya nukta, uone zile nukta zilizokufanya utoke katika Ukristo kwamba aidha ni ukosa kuzielewa na ukamwendea mtu ambaye hakuzielewa, ana mazoea, na simlaumu mchungaji. 16:30, lakini anzia 27. Umeipata ndugu yangu? Ehe. Wacha tu. Sikiliza vizuri.
Nianzie 27. Tuende polepole.
Taratibu.
Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo lake, huchimba shimo la madhara. Katika midomo yake mna moto uteketezao. Mtu mshupavu huondokesha fitina, na mchongezi wafarakanisha rafiki. Mtu mkali humshawishi mwenzake, humwongoza katika njia isiyo njema. Afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Anzia mpaka 31 huko, endelea.
31.
Inasema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu, kama kikionekana katika njia ya haki.
32.
Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitwalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote ni za Bwana.
Nafikiri hapa hatukuja kubishana, si unaelewa?
Hatukuja kubishana.
Katika hizo verses zote katika Methali kumetajwa kumwabudu Mungu.
Tuseme wacha hebu turekebishe vizuri. Kama andiko la kwanza ni venye nilikuwa limetoa katika Yohana 14:6 inasema Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yangu. Na kwa mfumo huo huo nyinyi mnamwamini Yesu zaidi. Sasa katika ile niliyonukuu katika 17:1 Yohana, Yesu wakati yeye anaomba, sasa Yesu wakati anamuomba Mungu hakufimba macho. Sasa ikiwa nyinyi mnafimba macho, inamaanisha nyinyi na Yesu nani wa kufuatwa?
Sawa.
Nakuelewa. Nafikiri hili swali tutakesha hapa, maana huna jibu kwa ufupi. Jibu langu liko pale pale na swali langu nyepesi. Umekimbia methali sasa. Maana methali ulikuwa unataka kuipenyeza sehemu ya kuabudu. Twende katika kule kule ulikoenda. Yohana ngapi? 17, sio?
17:1.
Haya, twende.
17:1 Yohana.
Haya, moja inasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awe uzima.
Kidogo kidogo, jamani, nimuulize swali.
Niulize.
Ikiwa Yesu wakati anamuomba Mungu,
Subiri kidogo. Yesu yuko katika ibada ama yuko kwenye makusanyiko akizungumza hayo maneno?
Yesu,
Kwa hiyo Yohana 17.
kwa hiyo Yohana 17:1, Yesu pale alikuwa yeye mwenyewe ako ibada baina yeye na Mungu wake,
Subiri kidogo.
anajikabidhi kwa Mungu, na Yesu yeye alifanya
Bwana Abubakari, naomba ujibu kitu ambacho hakitafanya ndugu zako wakuache hapa. Yohana 17. Yohana 17 1 mpaka aya ya mwisho.
17.
Yesu alikuwa hekaluni, Yesu alikuwa amesimama barabarani, Yesu alikuwa kwenye mkutano. Short and clear. Ndio sasa uelewe hayo maneno Yesu anayozungumza akiwa wapi. Alikuwa wapi katika sehemu tatu?
Hebu rudia tena swali lako.
Yaani Yesu alikuwa hekaluni akiabudu akiomba, ama alikuwa kwenye mkutano? Wacha nifanye we short.
Kwa kuwa Yesu alikuwa ni mwalimu kama hapa. Unaona?
Subiri. Napenda sana mtu kuelewa swali ya Abubakari, kwa sababu mimi unaona nimefunga safari mara ya pili kwa ajili nafuata Yesu.
Oh.
Kondo moja akipotea lazima tumtafute. Si ni kweli? Mimi nimekuja hapa kwa upendo mkubwa sana kwako. Yesu hayo maneno akiyazungumza, my brother, hakuwa kwenye ibada. Yesu akainua macho yake. Ukitaka kujua, ukisoma kitabu hicho cha Yohana vile vile, Yesu anapokwenda kumfufua nani? Lazaro, alifanyaje?
Lazaro bado aliinua macho.
Alifanya nini? Wakati alipoinua macho akafanyaje? Hii ni dua ambayo Yesu wakati mwingi alikuwa akiinua macho, si kwamba alikuwa hekaluni. Ni kitu kilichoka hapa. Yesu Kristo kuinua kwake macho, mimi siwezi nikakupinga. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Ninachouliza, je, kunayo aya, tumalize hii sehemu tuende kwa nyingine, inayosema katika Biblia kwamba afumbaye macho wakati wa ibada anawaza mabaya?
Tuseme kwa sababu ya hiyo aya, si ndio? Mimi katika hiyo aya ambayo nilikuwa nifahamu, ambayo wewe unasema haikuwa kwenye ibada. Sasa wewe ukiwa katika ibada huwa unawaza nini wakati wewe unasema unamuomba Mungu?
Subiri kidogo. Huo unaelewa swali nilokuuliza ama nataka uwe msikilizaji. Unajua tuko Coast, Kiswahili hakitupige chenga. Tena Rabai hapa sio? Rabai hapa ni Waswahili ni wengi hapa. Sikiza vizuri. Aya ya Methali si mimi nasema. Jamani mnanielewa? Haina uhusiano wote na ibada. Sasa kabla sijamaliza mkorando huu, sawa? Nikupatie sehemu ya pili uelewe kwamba Methali si vile unavyofikiria. Sawa ndugu yangu? Naomba nisomewe Methali ni kujibu A na B, Methali 18:1.
Sawa.
Sawa? Nataka usikize.
Methali 18:1 inasema, ajitengae na wenzake,
Ehe. Microphone weke juu kidogo.
ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Mpumbavu na imeisha.
Maisha. Asante. Hiyo aya umeifahamu? Ajitengae na wenzake utafuta nini?
Rudia tena hiyo.
Nataka kuwa msikilizaji, tafadhali.
Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema.
Haya. Unaifahamu vipi aya?
Wewe ndio umeitoa. Sasa kwa mujibu wako wewe unaifahamu vipi?
Aha. Ukiona mtu amejitenga, tuichukulie kwanza ilivyo. Biblia inasema ajitengae peke yake, akakaa peke yake peke yake, anatafuta mambo yake mwenyewe, tena anashindana na kila shauri lililo jema, si ni kweli?
Kwa yako mwenyewe.
Si ni methali? Sasa tukiichukulia hiyo hiyo methali hivyo hivyo ilivyo wewe, sio? Basi wacha nikuonyeshe kitu hapa.
Aya, ni sawa. Hiyo ni pointi nzuri pia tutaelekea kwa hiyo.
Hii ni Qur'ani ya Al-Faris chapa ya 8.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ninatoa methali 18 moja kukuonyesha kitabu cha methali ni kizito, na kama tutakitafsiri vile ulivyotafsiri 16:30, basi hii nayo siruke. Haya, hii ni Al-Faris chapa ya 8. Nasoma Qur'ani sura ya 99, 96. Ufafanuzi wake, hadithi zake. Sawa? Sikiliza kipengele kilichopo. Baadaye Muhammad, si ni kweli? Muhammad baadaye alipendelea sana kujitenga na kukaa pekee, naye alikuwa akienda katika pango la Hira kushughulika na ibada kwa siku kadhaa. Methali anasema ajitengaye peke yake anatafuta mambo yake,
Kutafuta matakwa yake mwenyewe.
hutafuta matakwa yake mwenyewe na hushindana na shauri nini?
Mwenyewe
Shauri jema.
Hapa Muhammad anajitenga peke yake.
peke yake.
Je, uone kama methali inamlenga Muhammad na tafsiri ulivyotafsiri kwamba kwa namna hiyo Muhammad kujitenga kwake akenda pangoni, alikuwa anatafuta mambo yake mwenyewe na alikuja kupingana na shauri lililo.
Jema.
Unaonaje? Niwekea.
Jibu langu kidogo kwa ufafanuzi. Kidogo yani kwa ufafanuzi.
Nimekupa muda sasa.
Kwa ufafanuzi wangu nami venye umekoti kwa Muhammad, hebu twende kwa Yesu katika twende kwa Yesu 26:36 Mathayo.
26 36.
36 Mathayo tuanze mpaka 39. Maana venye wewe unasema sasa tuangalie venye manabii, kwa sababu huyu ni nabii na huyu naye ni nabii.
Aha. Asante sana. Nakubali mimi.
Sasa twende tukienda kwa mfumo huo ambao wewe bado unabisha kwa Muhammad, hebu tumuulize Yesu.
Twende.
26:36 nasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Twende.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Twende.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa kidogo, no, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Sasa katika mfumo huo huo uliouliza, huyu Yesu naye alikuwa wakati wa kujishuhudisha ama kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, yeye naye anajitenga. Manake huyu Yesu naye tumepata naye akajitenga na wanafunzi wake, akaenda kumkabidhi Mungu, tena akiwa kwenye sijda.
Hiyo aya uliyotoa unaiamini?
Sasa naiamini, naifahamu kwa sababu Yesu alijitenga na wanafunzi wake.
Na unaifahamu? Subiri kidogo. Usiitunge ya kwako kaiweka kwenye Biblia. Nataka hiyo aya isomwe kipengele baada ya kipengele.
Aya, twende.
Haya. Inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Nitakuwa na kunyang'anya microphone, maana microphone. Kisha Yesu akafanya nini?
Akachukua wanafunzi wake 12 akaenda pamoja nao.
Akafanya nini? Muhammad alienda na wanafunzi ama alienda peke yake?
Alienda peke yake.
Good.
Aya, twende.
Haya. Akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Hata niende kule. Hebu mpatie mic.
Endelea, endelea. Endelea.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Yesu bado ana mkorando wa kwenda na kina nani?
Na wawili wa Zebedayo.
Kwa hivyo hakwenda nani?
Tuseme hakwenda peke yake.
Subiri kidogo, hakwenda peke yake?
Twende.
Haya.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo, inamaanisha akajitenga na wale watatu, wana wawili wa Zebedayo, akajitenga na hao. Twende.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Akaanguka kifudifudi, akiwa yuko peke yake ama bado yuko na wale wanafunzi wake?
Nijibu.
Jibu.
Hiyo aya nzuri ndio naona nyamaza. Yesu Kristo anakwenda wanafunzi wangapi?
Wawili.
Muhammad alienda wangapi?
Hakuenda na Muhammad kwa alienda na wangapi?
Pangoni.
Pangoni. Tuangalie sura.
Usiangalie hakuna. Miaka 3 Muhammad akiwa pangoni peke.
Peke yake.
Sawa. Andiko la Mathayo, Yesu akawachukua wanafunzi wake, akenda nao, akagawa wawili. Si ni kweli? Akenda nao, akasonga. Jamani, unajua kujitenga na kujisonga?
Wako pamoja.
Yaani hivi, niko hapa mfano, tuchukulie hivi. Bwana kamera yule atakwambiaje? Songa kidogo. Songa kidogo. Utakuwa huko mbali na mimi. Ni hata hapa alipokuwa anamwambia kidogo, songa nyuma kidogo, songa. Yaani huko hapa na hapa. Andiko la Methali nasema ajitengaye peke yake.
Yeah.
Muhammad kajitenga peke.
Katika mujibu katika kuna aya ndani ya Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye ile jabali pamoja na Mtume na Abubakar.
Sasa nakufundisha historia. Ndio nimekwambia usiposoma Uislamu toka huko haraka, maana utakuchanganya. Hii safari ya Abubakari na Mtume ni tofauti na safari ya Muhammad akiwa katika ghari Hira.
Sasa pointi hiyo hiyo, sawa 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 sawa, basi turudi kwenye hiyo pointi hiyo hiyo.
Subiri nikueleke. Muhammad anajitenga. Sikutaka kusoma pale pote.
Sawa.
Anakwenda peke yake. Anakula chakula kisha anakuja kwa mke wake Khadija anachukua. Sawa. Methali nasema ukijitenga, nimeleta methali kukuthibitishia kwamba ile 16:30 usiichukulie ukaipachika ibada.
Yesu alisema
Namalizia kusema Abubakar na Muhammad kwa imani ya Sunni, safari yao wakiwa pangoni ni wakati Muhammad anatoka Makka, amefukuzwa, anakwenda Madina, ndio wakapatikana wawili.
Hebu rudia hiyo 26 kidogo, kwa sababu Yesu pale alijitenga nao, akaendelea mbele kidogo, alijitenga akaendelea mbele kidogo, akasujudu kifudifudi, akiwa yeye akisujudu kifudifudi, akiwa ni yeye na wanafunzi wake ama ni yeye peke yake,
Nafikiri sawa, subiri. Subiri, subiri. Good. Swali zuri. Akajitenga kidogo.
akajitenga kidogo.
Sawa, tuchukulie hivyo. Walikuwa wapi wanafunzi?
Aliwaambia kesheni, yani ketini hapa, akaendelea.
Kwa hivyo
Yani Yesu hakuwa na wale wanafunzi wake, Yesu yuko mbele, akajitenga nao kidogo, akaendelea mbele kidogo.
walikuwa wapi? Alienda nao ama aliwawacha nyumbani?
Pointi hapa ni ile kwenda kumwabudu, yani pointi hapa ni Yesu akiwa yani anamkabidhi Mungu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake ama hakuwa na wanafunzi wake? Kwa sababu hebu soma hiyo katika hiyo 39 sasa.
Alikuwa na wanafunzi wake. 39 isome.
39.
Sawa.
Haya.
Ni vizuri.
Inasema
Anza 30, anza hiyo 37.
37 inasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Hao ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Twende.
akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Safi.
Akaendelea mbele kidogo,
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
Akiwa anaanguka kifudifudi, akaanguka, si wakaanguka. Yesu naye alikuwa yuko peke yake ama kuna wanafunzi wakati anaanguka?
Yesu aliwaambia wanafunzi aje, kesheni,
Kesheni hapa pamoja nami.
mfanye nini? Mlale ama muombe?
Muombe.
Kwa hivyo nao walikuwa wanafanyaje?
Tuseme wakati bado hiyo pointi aya 39.
Subiri kidogo, umeniuliza mwalimu wangu, so umeniuliza swali, umeniuliza swali.
Tulia tu kwanza. Hapa pointi tuko 39. Akaendelea mbele.
Yesu aliwaambia wanafunzi wafanye nini?
Kesheni hapa yani pamoja nami.
Wafanye nini?
Waombe.
Na Yesu anafanya nini?
Anaomba.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wanafanyaje?
Wanaomba huko.
Na yeye anafanyaje?
Wakati anaendelea hapa pointi bado tuko kwa pointi.
Subiri na kuelewa, songe nijibu tu. Yesu anaomba, wanafunzi wanafanyaje?
Anaomba.
Wanaomba.
Wakati wanapoomba wanaomba wakiwa pamoja ama wao walikuwa nyumbani, Yesu yuko nyikani?
Hebu kidogo sasa.
Nukta.
Kidogo kidogo.
Akajitenga.
Hebu nimalizie aya sasa. Nimalizie aya. Hebu anza hiyo sasa bado tunarudi pale pale. Akiwa peke yake ama wanafunzi wake walikuwa vipi? Endelea hiyo 39 mpaka 42 nadhani. Hebu endelea.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Twende. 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 Mhm. Safi.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamelala. Kumbe anayeomba Yesu aliwaambia kesheni hapa muombe, yani pamoja nami. Kumbe wakati yeye anamuomba Mungu naye wanafunzi wake walikuwa wamefanya nini? Wamelala. Kwa hivyo Muhammad akiwa peke yake na Yesu kumbe alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa tukirudia katika Mithali 18:1 vyenye wewe unafahamu wewe, inamaanisha wewe unafahamu vipi? Kwa sababu pia Yesu naye alikuwa pamoja, yani aliwaambia kesheni hapa muombe pamoja nami. Kumbe wanafunzi wake walikuwa wamelala wakati Yesu yeye anamuomba Mwenyezi Mungu.
Nikuulize swali. Huwa na swali?
Swali.
Una swali swala mara sauti nataka sikia. Una swali?
Mimi na swali.
Una swali. Unapomaliza kuswali unafanyaje? Swala al-isha.
Omba tukae.
Ukimaliza swala al-isha unafanyaje? Swala ya usiku ukimaliza unafanyaje?
Narudi kwa nyumba.
Kufanya nini?
Kulala.
Au wanafunzi waliambiwa wafanye nini?
Waliambiwa kesho.
Ehe, walipomaliza kuomba wasema ombeni. Kesheni na mimi tufanye nini? Kesheni na mimi muombe. Sawa. Waliomba ama hawakuomba? Point.
Jibu.
Na ndio nakusubiri.
Mpe jibu.
Oh, unataka paso?
Nataka nikupatie jibu. 6:12 Luka. Nzuri.
Waje some.
6:12 Luka inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani.
Aliondoka akaenda mlimani. Aliondoka, alikuwa pamoja na kina nani?
Namalizia andiko, malizia andiko.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe naye akakesha, ikawa siku zile Yesu alienda, seti walienda, alienda mlimani akakesha usiku kucha kumwomba Mungu. Kwa hivyo wakati Yesu bado tuko point ni ile ile, Muhammad alikuwa peke yake, Yesu naye alikuwa peke yake, akakesha usiku kucha kumwomba Mungu. Inamaanisha katika maombi Yesu ndo alikuwa anakesha, wanafunzi wake walikuwa wamelala.
Namalizia na point maana hicho kipengele tumekaa vizuri sana. Wakati Yesu anakwenda kuomba peke yake, sawa? Nakubali vizuri sana. Na wakati Muhammad alikuwa katika pango la Gari Hira, alikuwa amefunuliwa ama alikuwa bado?
Alikuwa amefunuliwa ama bado? Nipe katika sura ya
Aila sasa we jibu tu. Yaani Muhammad akiwa Gari Hira pala akiwa amejitenga na watu. Yesu hapa anakwenda kuabudu, si kujitenga. Nataka ile point. Yesu anakwenda kufanyaje? Kuabudu. Methali anasema ajitenga, si ajitengaye kwenda kuabudu.
Ajitenga.
Swali linakuja, Muhammad akiwa amejitenga kule, alikuwa tayari amepata ufunuo?
Sasa wajua tungeenda kwa aya
Basi some bwana, some bwana, some. Jamani mtazamaji, sikiza. Mkutano huu hatuwezi kwenda haraka kwa sababu tunaweza tukenda haraka huyu bwana akameza vitu mkaona tumekwenda haraka. Afadhali tusimame sehemu moja tuufanye wiki nzima. Hii itamsumbua, mpe ile nyingine. Hii ni chapa ya nani?
Chapa nane.
Unataka sura ya ngapi?
Nataka 98.
98.
98. Nani amelalia?
Gani? Ungesema tusaidiane bwana, tunasaidiana hizi.
Suratul Madaththir 70.
Inasemaje? Soma aya inasemaje?
Wakati mtume alijitenga, alikuwa pale katika ile jabali Hira. Nataka ile
Si ni hiyo Qur'ani sura 96.
96 wacha ninukuu 96 tanbihi pale chini.
96.
Sawa? Ndio hiyo hiyo. Hii hapa. 99 hii hapa. Haya.
Ndio hiyo. Hii hapa, inaanzia hapa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Vizuri kabisa. Hebu nisomee hiyo tanbihi hapo.
Wapi? Muoneshe.
Hapo mimi nataka kuna kipengele hapo, kuna kipengele.
Tambihi ni kubwa, ni kubwa.
Wakati mtume
Ya gani?
tanbihi hapo.
Ya kwanza.
Tanbihi kuna kipengele hapo ndio ni nukta nzuri, kwa sababu mtume pale alikuwa anawaza ni vipi atawaongoza wale watu, kwa sababu mtume alikuwa amefunguliwa, ameletewa yani ameteremshiwa wahai. Sasa hebu tulia.
Hebu subiri kidogo. Naomba hilo naomba hilo neno lisungumze lisikike kwa microphone kwanza.
Hebu sawa.
Mtume alikuwa amefanyaje?
Hiyo aya sasa, hebu tupiga tanbihi, twende tanbihi, maana sasa tunamalizia uhondo msikilizaji.
Inasema tumetangulia kusema katika sura ya Ad-Daha maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa. Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu. Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal la Hira karibu na Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammad.
Sasa bado tu katika ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye katika ile jabali alikuwa yani ako peke yake. Madhumuni makubwa ni kuangalia ni vipi yani vipi watu yani hawaendi sawa sawa na maamrisho yani venye matakwa ya Mungu wanataka.
Naomba tumalizie kwa kipengele. Swali langu umeelewa? Hayo aliyotoa mwenyewe yashakugonga. Alikuwa hajui namna gani ya kuongoza, akahamia majabali. Wacha nikuongezee hapa.
Alikuwa
Kwani hadi wakati huo alikuwa bado hajafundishwa njia ya kuabudu Allah.
lakini yeye mwenyewe yuko pale pangoni anamwabudu Mungu yeye mwenyewe.
Subiri, subiri. Wewe na Qur'an nani mkweli?
Qur'an
Inasema wakati huo Muhammad alikuwa anajua kuabudu Allah ama hapana?
aya imesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaabudu.
Subiri. Wewe na Qur'ani na wasomi nani mkweli? Maandiko wanasema Muhammad alikuwa ajui namna ya kumwabudu nani? Allah. Sawa. Yuko wapi? Majabarini. Huko majabarini alijitenga kufanya nini? Ukitoa 6:12 hiyo ni sawa. Yesu alikwenda kumwabudu nani? Sio kujitenga. Ile 23:6 nini, hiyo ni sawa. Yesu alikwenda kuabudu.
Sasa kidogo kuna bado kuna point, hebu
Hapa Mithali anasema subiri kidogo. Mithali anasema ajitengae peke, sio kwamba ajitengae kwenda kuabudu.
Peke yake.
Muhammad alijitenga, andiko la Qur'an linathibitisha alikuwa hajui namna ya kuabudu, namna ya kuongoza. Hiyo nimeleta tu by the way kwa sababu najua umenielewa. Jamani, tumeeleweka? Nimeleta methali kwa sababu ya kuthibitisha kwamba ni kitabu kigumu. Swali lingine tumalizie hilo, nafikiri mtazamaji umeelewa vile amelihepa. Tumekuwa katika swali la kufunga macho. Nimetoa ushahidi ndani ya kitabu chake na tukathibitisha kwamba kufunga macho kwa mujibu wao wanakubaliwa. Kwa hivyo huyu akipinga hajui Uislamu, ama mimi nitakuwa sijui Ukristo. Maana hapa tukuja kushindana. Nyinyi watazamaji mumeelewa. Ulikuja ukazungumzia Yohana 13:6, si ni kweli? Ukasema miongoni mwa waliokutoa katika Uislamu ni kufanyaje? Kutawadha. Esomwa ama utairudia tu?
Hebu isome kwa ajili ya faida.
Naomba usichoke, ndio tunaanza vitu, maana mtazamaji anataka kujua tunaelekea wapi.
Haya, Yohana 13:6 inasema, akamfikia Simoni Petero, sorry,
5.
nianze 5. Kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Akamfikia Simon Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Niendelee. Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote.
Twende. Twende.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi.
Kuna nukuu ambayo bado pale Yesu aliwaambia fanyeni nyinyi kwa, yani fanyiane nyinyi kwa nyinyi.
13 13.
13:13, hebu nenda hapo. Fanyiane nyinyi kwa nyinyi. Maana hiyo ndio point ambayo ndio maswali ambayo watu wanaweza sema Yesu hakutawadha.
14.
Sasa 13:13.
Twende 14.
Twende 14, 13 14.
Twende. Aha.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu,
Basi mimi niliye Bwana na mwalimu nimetawadha miguu. Twende.
basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi.
Sasa kwanza pointi ambayo ndio pale katika Yohana 13:5, tukianzia hapo, Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake. Alipofika kwa Simon Petro akamwambia Bwana, yani Simon Petro akawa anabisha. Yesu akamwambia, nilifanyalo mimi hulijui sasa, ila utalifahamu baadaye. Simon Petro akamwambia, Bwana, hutanitawadha miguu katu. Yesu akamwambia, asiyetawadha hana shirika nami.
Eh?
Na kama yani asiyetawadha yani nisi, hebu rudia aya
14.
aya ya 9 hapo nadhani. Asiyetawadha hana shirika nami.
Ya 9. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu.
Anza hiyo 8 ndio nzuri.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Sasa pointi hii ikanileta kwa kuwa yani watu wakiwa msikitini wanatawadha. Yesu hapa anamwambia asiyetawadha hana shirika na Yesu. Na kama tulivyonukuu katika andiko tulivyosema katika Yohana 16, 14:6, Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Na mtu haendi kwa Baba ila kwa njia. Kwa mfumo huu tukasema kwa kauli ya Yesu na matendo yake. Mtu akiambatana na usemi wa Yesu na matendo yake, mtu huyo huyo ataingia peponi. Sasa kwa mfumo huo huo ndo swali likakuja, ikiwa Yesu anasema asiyetawadha hana shirika na Yesu, na sisi ndio ikanifanya mimi nikiingia msikitini, kwa kuwa watu wanafanya ibada pale ndani ya kanisa na hawatawadhi. Hii ibada hii inafanywa na watu wa msikitini.
Mwalimu, naambiwa saa moja limekatika, si kweli? Nafikiri tutakwenda zaidi, huo mkanda tutakwenda uwe ni sehemu ya pili, si ni kweli? Maana hatuwezi katizia mwalimu huyu bwana yeye. Sasa hii itakuwa ni sehemu ya pili, lakini tunaendelea. Mwalimu huyu bwana ni mzuri sana, ila mimi najua kwamba ni kama Roho wa Mungu anaanza kumnong'onezea. Maana kama unamsikiza kila akizungumza ananukuu 14:6 Yohana. Hii andiko hoja linukuu ni Roho wa Mungu. Hivi nikuulize mwalimu wangu, hivi Yohana uliotoa hii unaikubali?
Naikubali.
Kuanzia chapter 13 verse 1 mpaka mwisho,
Chapter 13 verse 1.
mpaka verse ya mwisho unaikubali?
Kwanza mimi venye nafahamu mimi pamoja na
Kisha mwalimu huo ukijibu swali kwanza, maana pindi unapoweka maelezo unalipa point, na wewe ni mwalimu huwezi kutoa chapter ambayo huijui.
Katika aya ambayo mimi naiamini kabisa na naifuata, kwa kuwa Waislamu wanatawadha, na ukienda katika mwisho wa Biblia imesema, yani maana ya tawadha nini? Osha, nawa mbele ya kuswali. Sasa hawa wanafunzi wa Yesu wakawa wanatawadha kwa kipengele hiyo 16, 14:6 naiamini
Kwa hivyo unaamini zengi, mambo mengine ya Yesu unaamini, mengine unakataa.
na kataa.
Kwa hivyo subiri kidogo.
Labda uulize kwa mfano.
Wamesema mwanzo mafundisho ya Yesu ndiyo yenye kupeleka watu wapi? Uzima.
Mzima.
Hujasema baadhi ya mafundisho. Saa hii nakuuliza swali, unaanza kusema mengine. Swali nakuja.
Ehe.
Umetoa Yohana, Yesu akatoa kitabu akafanyaje?
Akawatawadha wanafunzi wake
Akajifunga wapi?
kiuno
Akachukua maji akatia wapi?
katika bakuli, kuwatawadha wanafunzi
Akaanza kufanya nini? Kwa hivyo kaona kanisani hawafanyi hivyo, si ni kweli? Ukaenda wapi?
Msikitini.
Point number one, ama swali number one. Yesu akiwatawadha hao wanafunzi walikuwa wanakwenda kuswali?
Yesu akiwatawadha wanafunzi wake
Hao wanafunzi walikuwa wanakwenda kuswali?
moja kwa moja alikuwa anaenda kusali,
Hebu rudia hiyo sauti yasikike, maana napenda sana sauti.
sababu kulengamana na mwisho wa Biblia inasema maana ya tawadha.
Subiri mwalimu, kamusi zitakuja baadaye, sawa? Kamusi zitakuja nini?
Baadaye.
Yesu akijifunga kitambaa, sawa, kwenye kiuno chake akaanza kuwatawadha wanafunzi wake.
Kuwatawadha wanafunzi wake.
Alikuwa wanakwenda kuswali?
Ndio.
Una hakika
Ndio.
walikuwa wanakwenda kuswali? Aya, anze aya ya kwanza. Jamani, anasema Yesu akiwatawadha wanafunzi, kilichomtoa kanisani walikuwa wanakwenda kuswali. So aya ya kwanza
Basi Yohana 13 naanzia 1.
moja.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Mwalimu Abubakar, Yesu, nataka ulisikie swali hili, anapowatawadha wanafunzi miguu hapo, kipengele cha kwanza, walikuwa wanakwenda kuswali?
Kwanza context ambayo wajua hapa tunaenda pointi baada ya pointi. Sisi pointi yetu hapa tuko katika kutawadha. Sasa swali ndio nikauliza, pointi yetu sisi iko katika kutawadha, kwa sababu ukija mambo na Pasaka hiyo unapanua mada, kwa sababu huko mambo na hiyo hiyo tukianza aya ya kwanza, hiyo ya kwanza yenyewe ikipiga aya ya pili, hiyo aya ya pili kwanza inahitilafiana na aya ya kwanza.
Okay, sawa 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 sawa. Hilo swali, subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri.
Kwa hivyo mimi faida mimi pointi yangu ni kutawadha.
Unajua faida subiri kidogo mwalimu Abubakar.
Je, nyinyi mkiwa katika kuabudu mnatawadha?
Subiri kidogo.
Maanake sisi lazima tutawadhe ndio tuende kwa tukaswali.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Hata watazamaji watakaotizama watashangaa, mtu ambaye ulisema ulifanya research ndio kahama Ukristo. Hata hawa Waislamu ambao umekuja nao watakushangaa, maana huenda kwa muda mrefu wamekutegemea.
Ni sawa.
Point, ukisema tusisome subiri kidogo, tusisome aya ya kwanza na tukio la kutawadha halina uhusiano na kuswali, lina uhusiano na Pasaka.
Tuseme bado sisi point yetu.
Utakuwa research yako uliyofanya. Okay,
Ngoje kidogo kidogo, maana wewe bado yani tuseme context ndio unapoteza. Hapa la msingi hapa tuko katika kutawadha. Swali ndio nikauliza, kwa nini Wakristo hawatawadhi? Hili jambo la kutawadha hili, na Yesu ndo mwalimu wenu, nyinyi mkiwa katika kuswali, unaona? Je, mnatawadha kama wanafunzi wa Yesu walivyotawadha?
tumemaliza. Yesu alitawadha, si ni kweli? Si ni kweli? Kwa imani yako alitawadha kina nani?
Wanafunzi wake.
Unakubali? Kwa ajili ya kufanya nini?
Ibada.
Hiyo kutawadha 13, 5, 6 aliwatawadha wende wafanye nini?
Kwenda kwa ibada.
Hebu tamka maneno vizuri.
Kwenda kwa ibada.
Unayo aya yoyote ndani ya Biblia Yesu anawatawadha wanafunzi waende wakafanya ibada? Ukiwa nayo, mimi na uacha Ukristo sana.
Tuseme, hebu rudia tena swali lako.
Yesu wewe unaruka, somenipa muda.
Kwa sababu
Wewe nimekupa sababu ya aya 13 Yohana, ukaruka ukasema tuzungumzie Pasaka, na mimi ninavyokujua kwamba umeruka huko, sitaki nikulazimishie, si ni kweli? Tuachane na Pasaka. So umesema tusitiki wapi?
Kutawadha.
Kutawadha. Sawa. Yesu akiwatawadha wanafunzi kwa hicho kituo, hilo tukio, aliwatawadha kwa ajili ya kwenda kuswali.
Kwa pointi hiyo hiyo sasa, kwanza sisi chenye tuna imani kwanza, tunaamini vitabu vingapi?
Hivi nikuulize hapa, unajua, subiri mwalimu, subiri kidogo, subiri kidogo.
Ngoja kwanza, basi nipe andiko, nipe andiko. Nataka andiko sasa ili nikuonyeshe.
Wajua tunajadili vizuri
Ni vizuri tu, ni vizuri.
hapa, hatukuja kushinda, mimi sikuja kushinda.
Ndio ni hivyo.
Kwa nini kama kitu naona hakipo usijilazimishie kwamba hakipo? Unajua kusema sijui ni nusu ya elimu. Wacha nikwambie kitu kimoja, nusu ya elimu.
Ai, ni hivyo.
Mimi uweze ukauliza kitu ukasema najua na sijui. Hayo uliyotoa sio ndio umetoa? So ulitoa ile siku sababu za kufanya nini kutoka katika Ukristo, na kuuliza pale pale umekata juu na mimi nimewacha. Yesu alipomaliza kuwatawadha wale wanafunzi walikwenda kuswali, ungesema ndio ama no.
Funzi wake.
Shetani kilia, haina ugumu mwalimu wangu.
Sawa. Katika kutawadha sawa, haya.
Maana mimi unataka tukae kipengele kimoja, watu wachoke, watu wakose kutuelewa.
Bana.
Jibu swali langu, usiogope kuaibika. Yesu amemaliza kuwatawadha, mimi nimekubali aliwatawadha.
Tawadha.
Kipengele cha kwanza, sawa. Alipomaliza kuwatawadha walikwenda wapi kuswali?
Walienda kuswali.
Unayo aya?
Mpe huyo. 26:36 Mathayo hiyo.
Mathayo
Baada ya wametawadha sasa tunaangalia pointi walienda kufanya nini?
26
36.
inasoma.
Baada ya kutawadha sasa tunaangalia walienda kufanya nini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao
Kisha baada ya Yesu kutawadha akawachukua akawachukua wanafunzi wake wakaambatana pamoja. Twende.
mpaka bustani itwaye Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia.
Sasa tulia. Baada ya Yesu ametawadha wanafunzi wake, kumbe walikuwa wanaenda kuomba, ndio Yesu akawachukua. Sasa hilo point ambayo wewe, kwa sababu Yesu alikuwa ndio ni mwalimu wao, Yesu aliwachukua wanafunzi wake wakaenda kufanya nini?
Mtazamaji, huyu ni mwalimu aliwacha Ukristo kwa sababu ya kutawadha. Wakristo hawatawadhi. Nimemuuliza swali, yeye wakati anakuelezea mkanda wa kwanza, mkikumbuka, hakutoa Mathayo, alitoa ile. Leo namuuliza wapi wanafunzi wa Yesu ya kutawadha alinafanya nini? Walienda kuswali. Ametoa nini? Mathayo 20 na ngapi mwalimu?
26
26 30 na ngapi?
36
26 36. Sasa fanya hivi, anzia 20. Ama anzia 20 na 25 inawezekana kwa sababu ya muda.
25 inasema, Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabii? Akamwambia, wewe umesema.
Ameanzia 20 ngapi?
25
25.
26 nasema, nao walipokuwa wakila, Yesu aliitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Hilo tukio naliona. Yesu amekaa kwenye nini? Kaa vizuri kama ile kuone.
Tuseme Yesu sawa.
Usichoke. Unajua mtu kama msome anafanya research huwa achoki na masali moja.
Sawa.
Hivi umeona Yesu hapa alikuwa amekaa kina nani kabla hajafika kule kuomba? Alikuwa amekaa kwenye nini?
Alikuwa amekaa kwenye meza.
Wanafanya nini? Wanaswali.
Pointi hapa
Kwani so, jamani, hivi kusema tu alikuwa anafanya kitu fulani ni vigumu?
Sawa.
Kwenye meza walikuwa wanafanya nini?
Siku ya Pasaka.
Siku ya nini?
Pasaka.
Siku ya nini?
Pasaka.
Asante. Na kule Yohana?
Kwa hivyo pointi yako kwenye Yohana ni kutawadha.
Asante sana. Wewe umewacha Pasaka, wewe unachukuaje kitendo cha kule kama we si mkweli, yani si muongo kabisa hadharani?
Kwenye Yohana.
Unachukuaje Yohana 13:5 uikimbize Mathayo 23?
Oh.
Maana hivi ni vitu, subiri kidogo. Mathayo 26 30 na sijui 20 na ngapi, Yesu anakwenda kushikwa, kusulubiwa.
Hiyo mada nyeti hiyo.
Umenipata? Si kwamba anawapeleka wanafunzi kufanya nini?
Hiyo ndio.
Tulia. Hawapeleke wanafunzi kufanya nini? Kuomba kwa ajili ya swala yako unayojua. Anawaambia kesheni hapa muombe na mimi, roho yangu ina huzuni. Si kwamba wamemaliza kutawadha kule ndio wanakwenda kuswali. Hapa katika Mathayo, subiri, katika Mathayo wamemaliza chakula wakaimba.
Hapo pointi, hebu
Wakafanya nini? Wakaimba ndio wakatoka. Usiunganishe aya mbili, watu watakuona muongo na watu wanaweza wakafikiria ulinunuliwa huku kutoka katika Ukristo kiukweli. Haya.
ampe mpe huyu.
Haya.
Mimi nataka kuna pointi, hebu mpe huyu.
Lakini unajua point tunazungumzia nini? Kutawadha. Subiri kidogo. Mtazamaji, kama unavyoona Abubakari huwa swali hata jibu. Na nimeona nianze kufupisha.
Kuna kitu
Subiri kidogo. Hiyo ya kutawadha hakuna aya utatoa. Na sasa nakwenda B, ewe nyepesi. Yesu aliwatawadha wanafunzi wake, si ni kweli? Huko na microphone jibu.
ndio
Sawa? Kwa hivyo ukaona vitendo hiki ama kitendo hiki kinafanywa wapi?
msikitini akifanya
Kanisani hakifanywi nini? Umewahi kujua kwamba kanisani kuna makanisa nakula Pasaka? Wakati ulikuwa Mkristo yako yanatawadhana kama Yesu alivyotawadha wanafunzi ama la?
ya tuseme kanisani ija maana hiyo kipengele ni nyeti, maana wewe umeshikilia, lakini hiyo kipengele ndio nasema wewe msomaji asome.
Unajua, subiri kidogo, subiri kidogo.
Kuna andiko moja kidogo nikisoma
Unajua, nimeona tunapoteza muda na watu wanaanza kufikiri tunafanya muhadhara wa kitoto. Swali, Yesu anatawadha wanafunzi 14, 13, 14 Yohana uliyosoma, akasema nimewachia nini? Kielelezo. Mimi niliye Bwana mwalimu, 13:13, mnaniita Bwana na mwalimu, mnatenda vyema, maana hivyo ndivyo nilivyo. Kama mimi niliye Bwana mwalimu nifanye hivyo, basi mwachia kile, mtawadhane wenyewe kwa, si ni kweli?
Wenyewe
Wewe ukasema hiki kituko hiki, tukio hili hukuliona wapi?
kanisani
Una hakika
ndio.
la watu kutawadhana wenyewe kwa wenyewe, hujawahi kuliona?
Sasa kuna tuseme bado
Hukuliona? Na ulisema ulifanya research.
kuna kipengele mimi ndio nataka ni pointi pale.
Mimi huko naona unapoteza watu muda, kwa sababu nilikuwa nataka watu wajue kwamba kilichokutoa katika Ukristo hukujua kusoma.
Sasa
Namba 2. Sawa, umetoka katika msikiti Ukristo, umekwenda wapi?
Msikitini.
Yesu hapa anawatawadha, si ni kweli? Huko msikitini. So unasema lazima ufuate Yesu. Mafundisho ya nani? Huko msikitini mnatawadhana kama Yesu alivyofundisha ama kila mmoja anajitawadha? Maana mimi sasa niko pale kwa kutawadha, si jamani nini? Tuende kutawadha, tusiende mbali. Maana unafuata mafundisho ya nani? Huko msikitini huko unatawadha binafsi ama mnatawadhana? Yesu anasema mtawadhane wenyewe kwa wenyewe.
Mwenyewe kwa wenyewe.
Nyinyi mnatawadhana ama kila mmoja anajitawadha? Una microphone.
Haya, mpe huyu. Katika ile kutawadha kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe, si kuwa bado tunahitilafiana na manabii wa Mwenyezi Mungu. Maana ukienda katika Mathayo 5:17 hivi kama sikosei, Yesu anasema sikuja kutangua Taurati wala nabii, bali nilikuja kuitimiliza. Sasa katika ile kutimiliza huyu Yesu nikakoti, hebu nipe katika 40:30 kutoka hapo, katika ile kutawadha, yani kutawadha wenyewe kwa wenyewe, si kwa Yesu, Yesu aliwatawadha, lakini ile kutawadha sisi wenyewe kwa wenyewe bado sisi tumezusha, kwa sababu manabii ama watu walifanya hichi kitendo. Wapi? Kutoka 30 40:30.
Vizuri, kwa sababu wewe chenye unadai ni vile wanafunzi wake, kwa sababu wao walikuwa hawajajua namna ya kutawadha.
Inasema
Kwa hivyo huyu mwalimu alipokuwa, kwa sababu Yesu alikuwa ni mwalimu, tena aliwaambia mimi nifanyalo mimi hulijui sasa, hilo utalifahamu baadaye.
Wacha andiko nisome.
Twende hiyo 40:30.
akaliweka birika kati ya hema ya kukutania na madhabahu, akatia maji ndani yake ya kuoshea. Musa na Haruni na wanawe wakanawa mikono yao na miguu yao ndani yake.
Wakanawa mikono yao na miguu yao ndani yake. Kwa hivyo wale nao walifanya kutawadha wenyewe kwa wenyewe, seti kwa sababu walikuwa wanajua namna ya kuwa venye walikuwa wameamrishwa na nabii wao ambao ni Musa na Haruni. Wao mfumo ule ule bado sisi hatukuja kutengua ati kwa sababu Qur'ani inathibitisha vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani. Sasa mfumo huo huo ukiafikiana na kitabu fulani ambacho manabii walifunuliwa pale msikitini, sisi tunatawadha. Kama mtu hajui kutawadha yeye mwenyewe anafanya kutawadhishwa, lakini atakapokuwa anajua kutawadha atatawadha sawasawa na mfumo ambao Musa na Haruni na watoto wao walifanya kutawadha wenyewe kwa wenyewe, seti kutawadha.
Aya, nimekuelewa mtazamaji. Huyu anaitwa, narudia, anaitwa Daudi, alikuwa Mkristo na mliniomba nije nimuulize haya maswali yenu. Haya ni maswali yenu, by the way tunajadili. Yes. Jolene, Daudi, yote maswali mlioulizwa na wengine ni haya tunayajadili. Huyo bwana kila anapomuuliza swali ninavyosikia ni kinyume na yale maneno aliyotoa juzi. Nikamwambia ile siku nikuja kumhoji. Yohana aliyotoa wanafunzi wanatawadhana. Yesu anasema imewapasa. Imefanya nini? Nyinyi kutawadhana nyinyi kwa nyinyi. Nyinyi mnasema ulitoka kanisani kwenda kumfuata Yesu. Sikiza Yesu anasemaje? 9:40 Marko. Sikutaka kutoa aya nyingi. 9:40 Marko.
9:40.
Sikiza hiyo, maana unamfuata Yesu.
Haya,
Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu.
Haya. Yesu anasema asiye kinyume chetu yuko nini? Unapokuwa unatawadha mwenyewe binafsi, unakuwa unamfuata Yesu ama unakuwa kinyume na Yesu?
hebu rudia. Asiye kinyume chetu,
Asiye kinyume chetu yu upande wetu.
asiye kinyume chetu yu upande wetu,
Manake ukiwa kinyume cha Yesu au kwa upande wa nani?
Hauko upande wa Yesu.
Msikitini mnapo kila moja. Kwanza umekosea kabla sijaendelea. Eti mtu akija msikitini akiwa ndo Muislamu anafanya kutawadha. Hakuna kitu kama hicho. Ungesema hivi, anafundishwa kujitawadha.
Anafundishwa ndio kama venye Musa na Haruni walitawadha na watoto wao wenyewe kwa wenyewe vizuri.
Point. So, okay, huko takuja. Kwa Yesu hapa nyinyi kama hamko kinyume na Yesu. Sawa, mnamfuata Yesu. Anasema imewapasa kutawadhana nyinyi.
Kwa nini?
Sawa, nyinyi mnatawadhana nyinyi kwa nyinyi.
Pointi tuseme hapa sisi tunatawadha wenyewe.
Kwa hiyo
Ikiwa mtu hajui kwa sababu
jifunze kujibu swali hata kama hujui. Yesu ndiye amesema mtawadhani nyinyi.
Kwa nini?
Hapa hakuna mtu ajui hajajua. Hakuna. Kwa hivyo inafaa mtu atawadhe mwenye, amtawadhe mwenza.
Sasa swali hilo nyinyi mnatawadhana?
Exactly, wameuliza swali zuri. Ndio kwa sababu pale
Na swali hilo mkiwa mnakabidhi Mungu mnatawadhana?
exact, subiri. Wakati wa tukio zima ambalo nalihepa kuanzia mwanzo, Yesu alipo kwenye Pasaka akanyanyuka. Maana sisi hatusome maandiko nusu. Nataka sasa nikwambie, sawa ni jamii.
Sawa.
Akanyanyuka Yesu yuko kwenye Pasaka, akajifunga kitambaa, akamtawadha, akatoza wanafunzi wake, akatwambia tutawadhani sisi kwa sisi. Tunafanya sana tena sana tena sana, lakini hajatuambia wakati wa kwenda kwa ibada, ni wakati wa Pasaka. Maana hiyo tusirudi huko, nimekuomba ilo andiko hamna.
Hilo sasa, hiyo pointi ya Pasaka ndo nataka kuigusia kidogo.
Kwa hivyo katika
Nataka kuigusia kidogo hiyo pointi, manake wewe umeng'ang'ana sasa na Pasaka.
ulikataa. Mtazamaji,
Context wewe bado katika mambo ambayo mimi nataka nigusie hiyo Pasaka.
mtazamaji, huyu anataka kuruka mada.
Nikuone umo ama humo. Haya, mpe wewe msikilizaji. Wewe ndio umeng'ang'ana na Pasaka.
Ye, subiri kidogo.
Sijang'ang'ana na Pasaka.
Subiri kidogo. Subiri.
Ikiwa wewe unang'ang'ana na Pasaka, hebu tuigusie kidogo tu hiyo Pasaka.
Subiri bwana. Sio alikuwa mtafiti? Kabla Yesu kutawadha wanafunzi katika Yohana, alianza na kitendo gani?
Kabla Yesu kutawadha wanafunzi wake.
Yohana 13 alianza na kitendo gani?
Ilikuwa wakati wa mwanzo sasa, kwa sababu wewe mimi ndo bado nataka nigusie hiyo Pasaka.
Jamani, unaona watu wanaanza kukucheka.
Tulia, mimi nataka
Yohana 13:1 before 5 and 6. Yesu kabla ni kitendo gani kile alichofanya? Ndipo sasa wacha nikupeleke katika Uislamu.
Mimi bado pointi.
Subiri, nataka sasa unijibu.
Mimi nataka pointi.
Nijibu.
Mimi nataka, maanake wewe umeng'ang'ana sana na Pasaka.
Mwalimu, subiri, usitake uchekwe, usitake uchekwe, subiri.
Umeng'ang'ana sana na Pasaka. Mimi ndo nataka kujibu hii Pasaka. Nataka kujibu Pasaka.
Wakati unapokwenda kutawadha, ni kiungo gani cha kwanza katika Uislamu unatawadha?
Kiungo gani cha kwanza katika kutawadha?
Sehemu ya mwili unatawadha nini kwanza?
Kwanza sehemu ya mwili.
Kwanza ni kitu gani? Kwanza wacha sasa nikuelezee kwamba unaruka kitendo cha kwanza cha Pasaka kumaanisha hujui Biblia, hujui kutawadha.
Tulia.
Sasa wacha nikupeleke katika Uislamu kama umeusoma. Nguzo za udhu ni ngapi?
Ni nguzo za udhu. Manake mimi nataka, wajua ona ng'ang'ana, mimi nataka nifundishe watu kitu kidogo hapa kwa wale wenye watasikiza ama hawa ndugu zetu ili wapate kuelewa kidogo.
Naomba jibu vizuri. Kaa vizuri, kaa vizuri. Jamani, haya, okay. Bwana Abubakar. Abubakar.
Hebu mpe mic huyu. Mpe mic.
Abubakar, nilitarajia utajibu hoja ambazo ulizungumza pale leo.
Mimi ndo nataka nijibu. Nataka
Subiri. Unajua mimi uzungumze nizungumze sionekane tunafanya.
Ni vizuri.
Leo ninaaibika mpaka hata kuchukua, lakini siaibiki kwa sababu ndio kazi ya Mungu. Mimi nimewacha Pasaka. Wewe sadika jamani mwanzo.
Na wewe hujawacha, manake bado umerudia pale pale.
Subiri kidogo.
Sasa ndio tunataka kidogo ili tuwasaidie hawa wenye wanasikiza.
Nisaidie. Bwana tafadhali. Hao watu wana akili zao na mimi nakuheshimu. Nikumbushe nguzo za kutawadha. Wacha nitumie lugha nzuri.
Wacha tumalizane na hii. Wacha nimalize, lakini tutarudi tu. Wewe sasa wajua, wewe mpe mic msomaji ili tumalize na kipengele kimoja.
Mtazamaji mpendwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tulipoanza mkutano, mwalimu huyu mnamsikia wenyewe, kamera na rekodi. Aliniambia nisizungumzie kufanya nini? Pasaka. Mimi nimeavoid Pasaka.
Bado umerudia, ukairudia, ukairudia.
Nimemuuliza swali.
Ndio tunataka, kwa nini tusigusie ili wale wenye wanasikiza.
Subiri kidogo. Naomba nijibu maswali matatu tumalize mkutano. Msikitini mnatawadhana?
Tunatawaza nini?
Mnajitawadha wenyewe?
Kwa kuwa tumefunza.
Mmefunzwa. Kwa hivyo si mafundisho ya Yesu. Namba 2.
Tumefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tumefundisha Yesu.
Wakati unapokwenda kutawadha msikitini, sawa? Ni sehemu gani ya kwanza kisheria kutawadha?
Kisheria. Maana kuko na sunna.
Maana kuna viungo ambavyo uwezo ukatanguliza kiungo fulani kabla ya kiungo fulani. Ni kipi?
Kwanza katika kiungo ambacho tunaangalia sehemu za faradhi ambayo ni uso, mikono, nywele,
Nenda polepole, nenda polepole ili watu wafahamu. Kuna kitu nataka watu waelewe vile unavyokimbia. Unakwenda, jambo la kwanza ni nia, si ni kweli?
nia ni
Sasa ukishanoa, ni jambo gani la faradhi kuoshwa wakati unapokwenda kwa mujibu wa Qur'ani? Unapokwenda kuswali ni jambo gani la faradhi? Yaani la lazima.
la lazima. Hapo lazima, hapo huwa uso lazima, kama huku na wa uso hamna swala. Pili, mikono, kama huku na wa mikono hiyo hamna. Tatu, kichwa, yani tuseme kichwa hiyo mpaka kupangusa na masikio, kama hamna hiyo kichwa hamna. Ndio namalizia na miguu.
Asante. Kwa hivyo unaonaje mtu akaenda kutawadha, sawa, akaanza kuosha miguu kabla ya uso, atakuwa amefuata utaratibu?
Kongo mbili, kongo mbili. Hapo hajafuata utaratibu wa sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo atakuwa amehalifu. Asante. Kwa hivyo kumbe kila kitu kina namna ya kutangulizwa kabla ya chengi.
Kabla chingine
Kwa hivyo unapotanguliza kinyume utakuwa umevunja nini?
utakuwa umevunja hukumu za Uislamu.
Utakuwa umevunja nini? Asante sana.
Sasa pointi bado
Ewe, so malize nimalize. Kwa hivyo wewe ulipoanza kutawadha katika Yohana ukapinga nani? Inaitwaje? Pasaka. Ulikusudia unapinga ama unasapoti?
Sija kwa Pasaka, kwa maana ya Pasaka ndio kwa wale wenye wanasikiza saa hii, kwa maana ya Pasaka ambayo wewe unaisapoti, ndio mimi ndio nataka kuigusia angalau dakika mbili.
Nakuuliza swali moja. Mimi subiri kwanza.
Umpe msomaji wangu. Kwa nini?
Mimi ndio nasapoti Pasaka ama ni chapter uliyotoa katika Yohana kilichotangulia kabla ya kutawadha ilikuwa ni Pasaka? Kati ya kutawadha na Pasaka Kwa chapter 13 ni kitu gani kilitangulia?
Chapter ni Pasaka.
Sasa wewe nimekuuliza swali la mtego, ukienda kutawadha unaanzia nini? Kisha unamalizia wapi? Miguu, sio? Kwa nini usianze na miguu? Ukasema utakuwa umehalifu. Wewe kama ni mkweli, kwa nini uanzie kutawadha usianzie Pasaka?
Sasa mimi chenye hapo sasa tunaenda kinyume na maamrisho.
Na Pasaka ndio ya kwanza.
Kwa kuwa nini? Tawadha, maana ya tawadha.
Una jambo la mwisho, una jambo la mwisho, tumalize mkutano.
Maana ya tawadha nini? Mwisho wa Biblia kwa wale wenye wanatazama, maana ya tawadha ni osha, nawa mbele ya kuswali.
Sawa,
Sasa wewe ukiwa unakula Pasaka huko, huwa unakabidhi nini? Na hapa maana hiyo neno tawadha mbele ya mwisho wa Biblia kabisa, maana ya neno tawadha inasema osha, nawa mbele ya kuswali.
hamna tatizo, mimi nimekuelewa na mtazamaji wa channel hii nafikiri umemuelewa. Mimi naomba kitu kimoja, kama walimu wangu hapa atakuwa na jambo la kusema, maana Abubakar mmemsikia, mimi nilikuwa nataka msikie kwamba alipotoa zile aya ile siku, mimi sikutaka kumhoji, nilikuwa nataka kwanza msikize aya alizotoa zile zile, leo anashindwa kuzitetea. Kwa hivyo sitamsemea, mmemsikia wenyewe akikata aya akiunganisha aya. Nimempatia aya ufasaha uliopo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwalimu, una jambo la kusema kabla hujamaliza? Maana atasema pia. Una jambo la kusema?
Naam, asante. Mimi namuona tu jambo lake ambalo linamsumbua. Kuna watu husema jambo usilolijua ni usiku wa giza. Na yeye kama kuna mambo alikuwa anasema ni mtafiti kwa zile aya ambazo umezitoa, labda haukuzifuatilia vizuri. Mimi naona umekwama tu kwa masuala ya kutawadha.
Bado
Subiri.
Naona umekwama tu kwa masuala ya kutawadha tu peke yake, bila kuangalia msingi ambao ulianzia pale ni wapi. Hasa umeambiwa siku kutawadhana tunatawadhana. Wakristo tunatawadhana ila siku ya Pasaka. Na Yesu anasema muwe kielelezo. Sasa nyinyi hamtawadhani, nyinyi hamtawadhani bali mnajitawadha nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Yesu amesema siku ya Pasaka watu watawadhane, tena wachukue kitambaa wapangusane, nyinyi mwavifanya. Kwa hivyo sioni kama kuna hoja hapo ya msingi ni kwamba inaweza kufanya mtu kutoka katika Uislamu, katika Ukristo kwenda katika Uislamu kwa ajili ya kutawadha.
mimi hapo hoja ipo kwa kusema
Nafikiri mtazamaji mmesikia mwalimu wangu. Sijui kama Salim una jambo la kusema, maana hatukuja kubishana.
manake
Subiri kidogo, hatukuja kubishana. Maana hapa tutakesha, si unajua? Mimi sikuja huyo bwana nimshinde. No, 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 no. Hatukuja kumshinda, tumekuja kumkumbusha hizo aya alizozisoma. Si hivyo tunatawadhana sisi. Sasa nikamwambia mpaka ya kwao, na kama kweli angekuwa mkweli angeniambia hapo umepatia, hapo umekosea. Kama mimi mambo mengine nimesema hapo ni sawa. Kwa hivyo mimi nafikiri kufikia hapo, mtazamaji, naomba useme neno moja tu tuweze kukamilisha. Je, utahitaji turudi tena tujadili?
Mimi nitahitaji na katika kipengele ambacho mimi nitahitaji na katika kipengele ambacho nataka tuje tuzungumze ni kuhusiana na hii Pasaka, kwa sababu Pasaka mnaambiwa siku ya Pasaka lazima mtairiwe.
Angalia microphone hii.
Sasa hiyo lazima hiyo point hiyo katika 12:41 hapo ukianzia 40 mpaka 43, nyinyi siku ya Pasaka lazima mtairiwe.
Sawa sawa.
Sasa hiyo kipengele hicho tutakuja tuzungumzie.
So hiyo sinema amesema tutakuja kuizungumza.
Sasa kwa saa hii mimi chenye mimi ningependa kwanza na kushukuru kuja katika mara ya pili ambapo tumekuja tuzungumza maneno ya Mungu na ni amani.
Sawa. Naam, naam. Amina.
Ila nataka pia ukija tena tujue nukta ambayo kidogo tunajaribiana kuelimishana, lakini pengine wasikilizaji wanaanza sema kwa nini hakikugusiwa na naye alikuwa anataka kujieleza. Sasa tutataka tuzungumze, pengine tujipange vizuri na Pasaka ili ndio tupate mfumo halisi. Kumbe baada ya Pasaka, kumbe nyinyi ndio huwa mnatawadhana. Sasa tuangalie hiyo Pasaka yenyewe. Kwa hivyo kufikia hapo, mimi namshukuru Mungu kwa yale ambayo tumezungumza ni mengi, na wenye kusikiza, yani Mwenyezi Mungu awape nuru ya kusikiza na kufata wale watakaosikiza katika yani context hizi, na sisi bado tunaendelea, akiwamo huyu ni tuseme ni mtu ambaye tumefanya kongamano nyingi, lakini katika eneo hilo bado eneo hili letu bado hatujafanya kongamano, maanake tumefanya nje nje Nairobi, lakini Mombasa hii tumefanya tu Mariakani, lakini hapa nyumbani, ngome hapa nyumbani hatujafanya. Kwa hivyo tunataka tuje tufanye Kama debate hivi, kama itawezekana siku nyingine, lakini kama haitawezekana pia hii Pasaka tuje tuinukuu, ili wale watakaozungumza tujue nini maana ya neno Pasaka kwanza. Kwa hivyo kufikia hapo nadhani na
Asante sana Mwalimu Abubakari Daudi akiwa Daudi wakati ule pamoja na Salim. Una jambo la kusema Salim?
Nashukuru.
Nashukuru. Na asante sana, amekuja na wenzake, mmeona mwanzo mwanzo wa kamera, na mimi nimekuwa na mwalimu wenzangu hapa. Nafikiri kama alivyosema Mwalimu Abubakari, sisi usije ukachukua ni mabishano, ni ile tu hapa, mimi naelewa hivi, yeye anaelewa hivi, na nafikiri wewe mtazamaji ndiye mwenye kupima hayo maneno yako sehemu gani. Kama alivyosema, tukipata support kutoka kwa Mungu tutakuja kuweka debate kubwa hapa, na ni karibu nitakuja kuweka, yaani maanake ya watu wote waweze kuhudhuria watakaojaliwa. Hii ni channel yako ya Ex Imam Online TV, unaweza ukaipata wakati wote na saa yoyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuweze kufunga kwa ombi, maana tulianza kwa ombi. Baba Mfalme, tunasema ni asante kwa kutujalia kikao kizuri. Tunapomalizia hapo, wewe mwenyewe jidhihirishe roho ya watu wako uliowaumba. Sisi hatukuja kubishana, bali kufikisha kile ambacho umetujalia. Tunapoondoka tufikishe vyema, tunapokwenda majumbani vile vile tufanye kazi yako bila kuchoka, kwa sababu uko karibuni kurudi kutuchukua, kutupeleka pale ulipokwenda kutuandalia. Amani na utulivu tunaomba ni katika Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen, amen. Asante, tukutane wakati mwingine.